Gavana wa kaunti ya Bomet Isaack Ruto alirejea nchini juzi kutoka nchini Afrika Kusini alikokuwa kwenye matibabu baada ya kupata majeraha kwenye purukushani baina ya wafuasi wake na wafuasi wa naibu spika Joyce Laboso. Inadaiwa kwamba gavana Ruto alijeruhiwa usoni na maafisa wa polisi ambao walimrushia vitoza machozi, ambapo walilazimika kutafuta matibabu maalum nchini Afrika Kusini. Hii leo gavana huyo ameandaliwa mkutano maalum wa kumkaribisha nyumbani huko Bomet na viongozi mbalimbali akiwemo kiongozi wa ANC Musalia Mudavadi, seneta wa Baringo Gideon Moi na kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka pamoja na gavana wa Kakamega walihudhuria mkutano huo. Mwanahabari wetu Jeff Kirui ana zaidi.
Cheche za siasa zilitanda kwenye mkutano huo uliohudhuriwa na vigogo wa siasa, miongoni mwao kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka, kinara wa ANC Musalia Mudavadi, chama cha ODM kikiwakilishwa na mwenyekiti wake John Mbadi. Upande wa magavana uliwakilishwa na gavana Wycliffe Oparanya na mwenzake wa Kisumu Jack Ranguma. Mkutano ulionuiwa kuwa maombi ukabadilika jukwaa la siasa, wanasiasa wakikashifu kitendo kilichomjiri gavana Isaac Ruto alipokumbana na kile kinachotajwa kuwa ukatili wa polisi.
Weka hiyo elastoplast as a symbol of protest against police brutality.
So wakazi wa Bomet, huku Teresa kwa kuchagua Isaac Ruto, ulifanya vizuri, na najua huko mbele iko mazuri ambayo iko.
Na watu waache kutisha sisi. Ati oh, tunaona mnakemea sijui urengo gani, mrengo gani, ati mnakaa na nani, ati mna wewe, hawa ni wa Kenya. Tukikaa na Musalia Mudavadi hapa, yeye ni Mkenya. Tukikaa na Gideon Moi hapa, yeye ni Mkenya. Tukikaa na Oparanya hapa, yeye ni Mkenya. Tukikaa na Kalonzo Musyoka hapa, yeye ni Mkenya. Wacha kupea sisi mastori mingi, hiyo upuzi ya mastori sisi hatutaki.
Naibu Rais William Ruto akikabiliwa kwa madai ya kutoheshimu viongozi wengine na kudaiwa kuhusika kwenye masaibu ya gavana Isaac Ruto.
Na mliona kama mliangalia runinga, mimi nimewakabidhi Jubilee, lakini nawahakikishia hakuna Jubilee itapata kiti huko. Na hapa sasa, kumbe wewe watengeneza kwa mwenzako na kwako kwa poromoka. Huku si kuna poromoka jameni?
Hoja ya madai ya ufisadi serikalini iliibuka na kuchochea suala la kubuni vuguvugu la pamoja ijulikanayo kama NASA kuyaweka pamoja nguvu zao ili kuing'atua serikali ya Uhuru Kenyatta na William Ruto mamlakani.
Sasa kila mtu anadaiwa karibu 90,000 shillings mwenye amezaliwa nchi hii. They have borrowed more than Kibaki borrowed in 10 years. Na wanafanya programs ambayo hatujui. We have not seen any project here in Bomet for 4 years. So what else? Where have they taken the money? Wamepeleka wapi? Wanatengeneza wapi? Wanatuambia wametenga na tenga na kutenga. Sasa wametenga mpaka hata wametenga sisi.
Yule ameiba pesa the National Youth Service anaswe. Yule ambaye alipiga Isaac Ruto anaswe. Kwa hivyo tunaweza kujenga NASA.
Mbona sisi hatukuji pamoja tupeleke hawa watu nyumbani? Na hii ndio nafasi yenu.
Ukumbi wa siasa sasa unaendelea kupata sura, jimbo la Bonde la Ufa likitarajiwa kuwa uga wa makabiliano kwenye tofauti ya kisiasa inayozidi kupanuka kila kukicha kati ya gavana Ruto na naibu rais Ruto. Tukio ambapo gavana wa Bomet Isaac Ruto alijeruhiwa kutokana na mkebe wa kitoza machozi limeonekana kumpigia upatu wa kisiasa katika eneo la South Rift, hivi sasa akijipigia debe kumng'atua naibu rais William Ruto kutoka kuwa jogoo wa kisiasa katika eneo la Rift Valley. Jeff Kirui, KTN Leo Wikendi.